Welcome back to another episode. My name is Joram. Welcome to Mutembei TV. My name is Joram again. Na leo, my guest today in the studio is an author. His name is Syaviha Mulenga. He's an author. He has wrote three books. Moja inaitwa Secrets for the Singles, and Men Are Crying, Women Are Weeping. You Have a Bright Future, Do Not Give Up. And the other one is Secrets of Success for Teens and Youth. Let me give him this opportunity to introduce himself.
Asante sana Mutembei TV. Nashukuru Bwana Joram kwa hii nafasi. Kwa majina anaitwa Syaviha Mulengia. I'm a musician, motivational speaker, minister of the gospel. So my aim is sharing a message of hope, harmony and healing. I want to help people to discover their potential, their purpose, and their passion. And I believe everyone needs hope to be able to start, to stand and succeed. Hivi nashukuru sana kwa nafasi hii na mtu wa maana, ninakuheshimu. Asante kupata nafasi hii. Nina mengi mazuri, tafadhali fuate mpaka mwisho, kuna mengi mazuri nimekuandalia.
Naam. Na naelewa ya kwamba wanaangalia title ya leo ni Secrets of the Singles na pia Do Not Rush into the Marriage. Najua leo watu hapo hivi wataweza kusoma mengi. Na naomba kama uko karibu na kitabu na kalamu uweze kushikilia na uandike points after points, kwa sababu leo hapa nimewaletea doctor. Sijui nitakuita doctor leo kwa sababu tutawatibu, kwa sababu wengi hawajui mambo na marriage. Na ningekupatia hii time tuweze kuongelea mambo kidogo. Na sijui kwanza hata kabla tuendelee, tutasema tu kidogo tu, nowadays hii generation kuna pressure mingi sana. Kumekuwa na pressure out there, sio sisi tu youth, pia kuna wale pia wamefika kiwango cha kuoa lakini hawajui mambo ambayo wanaangalia kwa the other partner ni nini wanahitaji. Hiyo pia utakuwa unatuelezea. Na hii pressure ambayo siku hizi youth wanaona wametoka kidogo, wanaona sasa ni it's a right time to have this partner wakuwe pamoja nao. Sijui utaanzia wapi, it's your time now.
Asante. Kile ningesema ndoa ni kitu kizuri. Nafaa tukielewe ni kitu kizuri. Ni kwamba wakati mwingine watu wanakuwa na picha tofauti, lakini ndoa ni kitu kizuri.
Naam.
Na kitu kizuri lazima kiandaliwe vizuri na kipitiwe katika njia iliyo nzuri.
Naam.
Na kitu kimoja ni kwamba tungekumbuka msingi wa kitu. Unajua tunakaa kwenye nyumba hii kwa sababu ina msingi mzuri.
Yeah.
Na kwa sababu ina msingi mzuri, hata kukiwa upepo, dhoruba, vitu vikuje, haviwezi kutingisha nyumba hii kwa sababu ina msingi. So ningesema kitu cha muhimu ni msingi. Kile inafaa unajielewa wewe ni nani na ni nini unataka, na pia kuna kanuni zile au mambo yale inafaa uyafuate. Hivi haya mambo yataweza kukusaidia. Kwanza, unajua wakati mwingine tunataka kubadilisha watu, lakini kwanza mabadiliko mazuri inafaa yaanze na mtu mwenyewe.
Naam.
Jielewe. Ukijielewa utajua ni nini unataka katika maisha na ni njia ya aina gani utaweza kuifuata.
Naam.
Lakini kama haujielewi, huna clear objective, utapotea, utapotoshwa, utapoteza.
Naam.
Utapoteza, utapotoshwa kwa sababu hujielewi. Lakini ukijua ni hiki napenda, ni hiki nataka kufanya na ni hiki nataka kuwa katika maisha, itakusaidia sana kujua kuamua, kujua kutenda, kujua kutembea na kujua kufikiria na kutenda mambo.
Naam.
Hivi ni vizuri, kitu cha muhimu, jielewe wewe ni nani na ni nini unataka katika maisha. Na ukisha kujua ni nini unataka, basi una sababu ya kuchukua hatua ya kwenda kwa kile kitu unachotaka katika maisha. Kama ikiwa relationship, kitu kimoja ambayo inaacha relationship nyingi inaharibika ni immaturity.
Naam.
Watu hawajakomaa kiakili, hawaelewi relationship maana yake ni nini.
Aha. Nini?
Wakati mtu anakufungulia moyo inamaanisha nini? Na watu wengine they are not committed in the relationship. Unaona, there are people who are good at starting relationship that they don't know how to sustain a relationship.
Yeah.
Ni vizuri ukijua kwamba unapoanza relationship jua kuisustain. Ukijua kuisustain, that's how you'll be able to succeed in a relationship.
Naam.
But if you start it and you don't sustain it, you can't succeed in that relationship.
Yeah. So hebu tuambie ni nini hicho maybe mtu ambaye anakuanga ameangalia hiyo akianzisha conversation ama akianza hiyo relationship anakuja na mioto sana, unaona kabisa hadi the other partner anasema sasa ni huyu, kwa sababu venye ameanza na moto sana, lakini ikifika pale kwa kusustain inakuwa ni ugumu kidogo, inaleta utatanishi, unapata kushaanza kukuwa na ile mambo sasa ya ndoa na nini nini. Ni nini hicho maybe kijana ama dada anakuanga na zile mioto zinamfanya awe na zile mioto za kuanzisha relationship?
Okay, jinsi nilivyosema, kile kinasukuma mtu kwanza, inafaa ujielewe na ujue ni nini unataka, na utaangalia kabla mwanze relationship, je, ni huyu ndiye ninataka? Kwa sababu si kila mtu wote ndio utamkimbilia. Lakini ndio ninasema katika hiki kitabu changu Secret for the Single nimezungumzia things that you need to consider before starting a relationship. Ukienda kwa Secret for the Singles, chapter, enda kwa chapter Secret for Happiness in Life, eh? Ninasema one, if you want to be happy in life, first you need to find your purpose, you need to have peace of mind, and you need to connect with God. It's page 20, 15, page 15.
15. Yeah. Oh, I see.
Yes.
Nimeona.
Yes. So ukitoka hapo, finding, nina msisitiza sana, finding your purpose and finding peace of mind is key, itakusaidia kumove. So ukienda kuona ndani ya the next chapter, sasa hiyo the next chapter ninazungumza the quality you should look at while choosing your future partner.
Your future partner. Yeah.
Ni vitu ya aina gani? Kwa sababu ni mzuri ujue, ujielewe na mtu wa aina gani inafaa kuchagua. Kwa page 20 ninaeleza juu ya the first quality, mtu ule inafaa kumchagua, inafaa kuangalia kuna karibu 6H.
Naam. Yeah.
Humility. Aha, page 20.
Humility.
Humility. Na utajuaje kwamba mtu huyu yuko humble? Kwa sababu maisha haya mtayaishi, mtatembea pamoja, na lazima unahitaji humble person.
Yeah. Naam.
How do you know that this person is humble? The person who is humble asks for advice and help.
Yeah.
In a relationship, najaribu kuangalia, je, huyu mtu ni humble, anaweza kuomba msaada au anaweza kuomba mawaida. Ana admit their mistake, agree to change, answer with love and care, accommodate the other person, and appreciate someone's effort and attend to the other person without complaint.
Naam.
That is a quality of a humble person. Ya pili, nafaa kuangalia hard working.
Hard work.
Yes, someone who love and enjoy working. Ni vizuri uangalie kwa sababu relationship yenu lazima iendelee, mnahitaji kufanya kazi. So hard working, is it courageous? Na je, is this person committed? Is it confident? Consistent and careful? Concern. Number three, inafaa kuangalia honesty.
Honest. Yeah.
Je, huyu mtu kweli ni mwaminifu? Yeah, kwa sababu asipokuwa mwaminifu ndani ya hii relationship hataweza kuijenga vizuri. And how do you know that someone is honest? Is open to people, clear and committed, own up their mistake, and objective and original, is not a fake person, and open mind, and opposed to evil and hate thing, oriented and focused and obedient.
Yeah. No. No.
But the other thing that you need to look at while you are dating, so you need to see, is this person happy? A happy person is a person who can be satisfied, contented, cheerful, coming. Unafaa utembee na mtu yule ambaye yuko happy, si mtu ambaye kila wakati is moody, no.
Yeah.
Mtu ambaye atakuya cheer up your life.
Naam.
Aha. Also this person, is it hopeful? Je, ni mtu ambaye anaangalia future au anaangalia tu present?
Naam.
Yes, lazima uangalie mtu ambaye, yes, na je, is a person helpful, hygienic? Je, anapenda mambo ya harmony? Hizo ni vitu ambavyo nafaa kuangalia.
Kabisa.
Kuangalia. So ni vizuri jua mtu yule mnatembea naye. Je, huyu ninaenda naye wapi? Ukiwa na lengo, je, huyu atakusaidia katika malengo yako? Kwa sababu unajua wakati mwingine tunafikiria nani, dating is about sex. No, it's not. It's more than that.
Yeah.
So you need to see, usiangalie tu kusema huyu ni mtu anakuvutia. Je, kwa tabia zake, mwenendo wake uko namna gani?
Uko namna gani?
Je, kwa sababu unaweza kumfungulia moyo audunge kisu, audunge kisu kwa matendo yake.
Naam.
Kuna wengi ambao ndio niliandika kitabu hiki, Men Are Crying, Women Are Weeping, kwa sababu watu wengi katika relationship wanalia, wanaomboleza, wanasononeka, wanajiuliza kwa nini nilianza relationship.
Yeah.
Ni kwa sababu hukumjua huyu mtu na ulienda naye tu kwa sababu you are so excited, you are looking at other things.
Yeah.
Yes.
Ulimtamani tu juu juu.
Ulimtamani, ulimtamani lakini hukupenda.
Haukujua matendo yake sasa.
Yes, ni vizuri sana kwa sababu matendo ndiyo mtu.
Yeah.
Matendo ndiyo mtu. Na matendo utayajua jinsi mtu anavyotenda. Mtu anaweza kuwa na maneno mazuri lakini hana matendo mazuri. Yes.
So hapo hivi tukirudi hapo kwa humility. Wanasema they have to admit their mistakes. Unaona kama siku hizi hii generation wanataka kurekebishwa ama kama wanataka kukosolewa, ana admit makosa, anasema hivi na anahitaji kurekebishwa.
Kama hutaki kurekebisha au kurekebishwa, hautaweza kuendelea. Mtu ambaye naye kushauri anakupenda.
Naam.
Joram, kama ninakupenda nitakwambia hapa.
Naam.
Yes, kama unanipenda utamwambia Shavia, hapa rekebisha. Hivi katika vijana tuelewane vizuri.
Naam.
Mtu anapokurekebisha anakupenda.
Kabisa.
Na akikupenda anakutakia mema.
Naam.
Kubali kurekebika. Kubali kubadilika, itakusaidia kwa siku za usoni. Unakumbuka Joram, wakati tulikuwa watoto, pengine mzazi angekuambia hii tabia si nzuri.
Naam.
Saa hizi ndio unaelewa sasa, kwa kweli
Kwa nini hii nimeona sababu zake.
nimeona sababu zake.
Naam.
Hivi usiporekebika, usipokubali kubadilika, utabaki the same.
Naam.
Na ukibaki the same, maisha yako yatakuwa hatarini. Na hivi tunajifunza kila siku, tuwe tayari kujifunza.
Kabisa.
Shida ni kwamba generation we think umepata degree au unajua hiki au una ujuzi fulani, hutaki kuambiwa. That is the wrong thing.
Yeah.
We need to be willing to learn. Lazima uwe tayari kujifunza kama unataka kwenda mbali, kama unataka kufaulu katika maisha. Kama hutakuwa tayari kujifunza, utapotea. Uta regret in life. Kwa sababu hiyo ni alama ya kiburi. Mtu wa kiburi hataki kuambiwa.
Naam.
Utajua kwamba huyu ni mtu wa kiburi wakati hataki kuambiwa.
Naam.
Hivi kama hautaki kuambiwa utapotea. Nikueleze, watu ambao wamefaulu katika maisha ni watu wale ambao walikubali kushauriwa.
Naam.
Walikubali wakati mtu anakuambia, Joram, I see you're talented. Yes, talent is good, but character matters a lot.
Naam.
Hivi kwa sababu tuko na vijana wengi wana umbo mzuri, lakini character.
Sana. Kabisa.
Hivi hapo ndio nafaa tuna nani? Na kwa nini ndoa zinaharibika? Kwa nini relationship zinaharibika? Ni kwa sababu ya character.
Character.
Character haiko nzuri. Hivi ni mzuri unakubali mawaidha. Hivi wakati mtu anakuambia, na nitasema hivi, wakati unashauri mtu, unataka rekebisha mtu, mzungumzie kwa upendo, kwa upole, si kwamba unataka kushout. Unajua kuna mambo mengine na nikikwambia kwa sauti ya upendo, Joram, ningefikiria hivi, ukifanya hivi itakuwa vizuri.
Naam.
Lakini nikikuja kushout, that is like an attack.
Naam.
Yes.
So hebu tuelezee, pia hapa hivi watu wanasema wangependa kujua, sijui ni kama hao wameingia saizi hawakutupata tukisema ambacho mtu akitaka kuangalia to the other partner unafaa uangalie nini?
Yeah.
Kile unafaa kuangalia, mimi nilisema anza kujielewa. Anza kujielewa wewe ni nani na ni nini unataka. Na tumezungumzia hapa karibu 9H. H ya kwanza ni humility.
Humility.
Ni vizuri uangalie mnyenyekevu, ni page 20, page 20. Humility.
Yeah.
Mtu ambaye unatembea naye awe mpole, mnyenyekevu. Hapo mtaweza kutembea vizuri. Lakini mtu wa kiburi hamtaweza kwenda mbali. Na acha nikueleze, relationship nyingi zingefaulu vizuri kama haingekuwa kiburi. Kiburi kinaharibu kazi. Kwa sababu Joram, unasikia yes, you have mastered communication, you know this and that, so hautaki kunyenyekea.
Kunyenyekea.
Nyenyekea ndani ya relationship. Ukiwa wewe ni kijana, mvulana, you are the man, humble yourself. It's for your benefits. Humility is not it's not stupidity. It's wisdom. A wise person will humble themselves. A wise person is ready to listen, to learn, and to ask for advice and accept correction. A wise person. So nimesema unaangalia humility, unaangalia hard working. Je, huyu ni mtu anapenda kazi? Kwa sababu relationship lazima mtahitaji kula, kuishi.
Naam.
Je, kama mtu huyu hapendi kazi, ni mvivu, mtaishije? Tumesema honesty. Je, huyu mtu ni mkweli? Je, huyu mtu ni mwaminifu? Angalia huyu mtu, kama si mwaminifu, basi asipokuwa mwaminifu hamtaweza kuishi, kwa sababu itakuwa shida. Na tumesema je, huyu ni mtu wa furaha, ni mfurahivu?
Kabisa. Yeah.
Unataka kuleta mtu ambaye ataleta, unajua ukiwa na furaha kati utamfurahisha mtu.
Kabisa.
Mtu anapeana kile alichonacho. Maanake ukiwa mtu wa huzuni utafanya maisha ya mtu mwingine huzuni.
Yawe uzuri.
Yes, ukiwa mtu wa kucomplain kila mara, nagging person, utafanya maisha ya mtu mwingine naye iwe yes, because the people you associate with, they will affect you.
Yeah.
Utakuwa jinsi marafiki zako. Ndio ni vizuri unaangalia mtu yule anatembea naye. Na nimesema, je, is this person hopeful? Je, ni mtu ambaye anaangalia future au anaangalia present? Ni mtu ambaye anaweza kuplan vizuri? Na tumesema awe helpful. Je, huyu mtu atakuwa cooperative? Is the person caring, credible, competent, committed? Je, huyu mtu atakusaidiaje? Ni vizuri uangalie wapi unaelekea, kwa sababu kama Joram unajua vision yako, chukua mtu yule atakusaidia katika vision yako.
Atakusaidia. Yeah.
Na ndipo nilisema cha muhimu jielewe wewe ni nani na ni nini unataka na wapi unaelekea.
Yeah.
Ukijua mahali unaenda, utajua kuchukua gari gani utaenda kule. Sitasema zee naenda Kitengela, nachukua gari ya kwenda Naivasha, hiyo nitakuwa ninapotea.
Ndiyo kabisa.
So ni vizuri ujielewe kabla uweze kwenda mbali.
Yeah.
Ndani ya maisha kama hujijui utapotea, kwa sababu utapata mtu aseme twende hivi, okay sawa twende, unaenda kwa sababu hujielewi.
Kabisa. Unaenda. Yeah.
Yes, so ni jambo la muhimu na mtu wa harmony. Na ndani ya any relationship mtakosana, hata kama mnapendana kama samaki na nini, mnapendana, mtakosana.
Mtakosana.
That is obvious in any relationship. Hiyo ndio shida watu hawajuake. Watu wanafikiria okay, kwa sababu tunapendana hatuwezi kukosana. No, mtakosana, mtakosana. Kuna wakati atakukwaza, lakini mkikosana mkae pamoja.
Naam.
Na shida moja, watu wengine hawajui kukaa pamoja, kuzungumza, kutafuta suluhu. Vizuri watu watafute suluhu, kusema ndiyo tumekosana, lakini tuna sababu ya kuketi.
Naam.
So huyu mtu je, mnaweza kuketi kwa meza moja, muongee, msuluhishe mambo? Au ukimkosea, mimi kwa sababu ulinikosea, I don't want to talk to you. Ni shida gani? Na acha nikukumbushe kwamba mambo madogo madogo yanaweza kujenga relationship na mambo madogo madogo yanaweza kuharibu.
Kabisa.
Hivi ni vizuri mtu mkae pamoja, Muweze kuketi msuluhishe. You know there are many relationship ambazo zime break.
Mingi sana.
Hazinge break just because of something called pride.
Ndio.
You don't want to sit, you don't want to listen. Umenikosea. So mi na usifikiri wanaume ni wengi, usifikiri wanawake ni wengi. Ukitoka kwa hiyo relationship utapata mwingine. Linda kwanza ile relationship uko nayo. Kama usipojua kulinda hii relationship, hata ile nyingine utashindwa kuilinda.
Yenye uko nayo kwanza. Kuilinda.
So kitu cha muhimu, mambo yatatokea. When things occur, things happen in a relationship, learn to sit. You need to learn to speak. Hapa sikufurahia. Okay, umenikwaza. Omba msamaha. Msamaha ni jambo linaponya. Wakati mtu anakuomba msamaha, unasikia vizuri. Hivi jua kusamehe, utajenga relationship yako. Jua kumkubali mwingine. Na wewe usikuwe unaomba msamaha unarudilia hiyo mambo tu. No, ni vizuri kurekebisha. Unarekebisha. So nilisema ni mtu wa harmony, as someone who can forgive, who can forget the past mistake, who can find an amicable solution, and who can fight for peace, for the peace to remain in a relationship. Page 23 ya Secret for the Single, kitabu kizuri mzuri. So, na the 9 point tulisema honorable.
Honorable.
Character matters a lot. When you are choosing your future partner, choose a person who is reliable. Unaweza kumtrust, reasonable, mtu ambaye anatumia kichwa, anaweza kufikiria.
Kumtrust kabisa.
Respectable, mtu anajiheshimu na anaheshimika. Reputable, mtu ambaye ana ushuhuda mzuri. Usiangalie ni mrembo lakini hana ushuhuda mzuri. Angalia someone who is real, si fake, and responsible.
Responsible.
Hii kitabu itakusaidia sana, ni mzuri upate kama you're in a relationship, itakusaidia sana kuangalia. So there are many
Inaitwa Secret for the Singles.
Yes.
How to live a successful single life and a spice up your life.
Life.
Yeah.
Yes.
Na before hata tuendelee, wanaweza zipata wapi hizi vitabu?
Oh, vitabu ziko kwa wale wako nje ya Kenya, ziko kwa Amazon. Na pia mtu anaweza kuwasiliana nami, nambari yangu ni 0734 125 250, 0734 125 250 au 07 22 539397, 0722 539397. Hivi pia unaweza enda kwa YouTube yangu, jina ni hili Shaviha Mulengya, na pia unaweza enda kwa Facebook yangu. Tuongee mawili matatu. Furaha yangu, I want to see you strong, stable and successful. Nataka ufaulu, kwa sababu ukifaulu watu wengine watafaulu. So I want to see you strong, successful in a relationship. So wasiliana na mimi, subscribe kwa YouTube channel yangu. Kuna mafundisho mengi nimezungumza juu ya relationship ambayo itakusaidia, na nimeandika vitabu vingi. I have written about 15 books, published 4 of them. Hivi ukizipata kama hii ni nzuri sana if you're in marriage. Men Are Crying is a great and the best book for couples. Kama unajua couple unaweza kumnunulia, it will help you to build a happy and a healthy marriage.
Yeah.
Yes.
So hebu tuingilie to another topic ambayo sasa mtu ambaye ako single, unampata sana sana mambo ni stress, ako stress, unaanza kuona hana mtu maybe wa kulipa bills, unapata maybe anahitaji huyu jamaa akuwa anampeleka mahali kama, au tunampata ule mtu akiwa single, masaa mengi ako kwa mawazo. Naam, ni nini hiyo maybe inaweza kuwa inaleta mawazo yale?
Okay, kwa chapter 1 nimezungumza source of stress among singles. Aha. Kitu moja ningetaka usome hiyo statement, the first page 1. Inasema the reason.
The reason why many singles are unhappy is because they choose to poison their mind by thinking less of themselves. As a single person, you must watch your attitude. Do not poison your attitude by complaining, comparing yourself with other people, confusing yourself, crying over your life, and cursing people. Yeah.
Yes. Kitu moja ni nani ndani, kila kitu kinaanza kwa mawazo.
Ni nini unavyojiangalia. The way you think is the way you feel. So there are many reasons ambayo nimeleta, the reason why single people feel unhappy in page 2. One is feeling loneliness. You feel you are lonely.
Yani yako peke yake.
Unajihisi kama uko peke yako.
Unajihisi uko peke. Okay.
Lakini they don't believe they are very useful. One thing, for you to be happy in life, relationship will not make you happy. Marriage will not make you happy. What will make you happy is finding your purpose.
Finding your purpose.
Because if you don't know your purpose, you'll be unhappy in a relationship, you'll be unhappy in marriage. You need to find yourself. So, I say the way you think is the way you feel. If you think that you are less, you are useless, utajiona kama haufai.
Kabisa.
And you need to understand, even those who are married were single.
Yeah.
But her singleness is a period that you need to learn to manage. Hii kitabu itakusaidia namna gani kumanage that period. So many people feel lonely, but you don't. One thing you need to know, you are not lonely. You have people who love you, who value and care for you. Stop imagining that the world is against you. You are special and blessed person. Your heavenly Father loves you. Inafaa unaelewa ya kwamba unapendwa.
Yeah.
La pili, the reason why many people feel stressed, they feel lost. Unasikia kama umepotea. And that is a thinking, it's a mentality that we need to be able to correct. You don't need a relationship to be happy in life. I keep repeating that. So you feel lost. There are many people, the third reason why many single people are stressed out is because they feel left out. Wanasikia kama wameachwa. Life is not a competition. You are not competing with anyone. Yes, so kama wengine wameenda, wait for your time.
Yeah.
The fourth reason why single people feel stressed is they're limited. They feel they are limited. There are people who feel like to be complete in life, you need to have someone. Lie. Hiyo ni uongo. Unajihitaji mwenyewe. You are not limited. You are a full person. You can do great things. One thing, you need to change your attitude and your action. Ukibadilisha mawazo yako utaweza kufikiria vizuri. So you are not limited. Don't feel you are limited. Don't feel yourself low. Don't feel yourself you are late. You are very, very useful person. So kitu mmoja ambacho ningesema kwa wale single people ambao wana feel ya kwamba it's like they are lonely.
Alone.
No, you are not lonely. Kitu cha muhimu unahitaji ni find your purpose. As you find your purpose, as you define yourself, you'll be able to know who to work with. Hapo utaweza kunani. Lakini ukileta, unajua kuna watu ambao walileta watu katika maisha yao na hawa watu wakawaacha na vidonda. Waliwachwa na vidonda kwa sababu haukuelewa wewe ni nani, hukuelewa ni nini unataka, hukuelewa.
Vidonda. Naam. So, asante sana kwa hilo. Na hapo hivi unaona ya kwamba maybe sasa maybe watu waliachana kwa sababu umeona maybe yule dada aliona yeye anaweza kuwa leader pale hivi kwenye maybe marriage, maybe to a relationship. Unapata ya kwamba this lady hataki kusikiza mwanaume ama hataki yani kuwa, yani sijui kama unaelewa.
Yeah, yes.
Anataka tu kuwa she's the leader into the marriage ama into the relationship. What advice can you give them?
Okay, want to understand, I want to say this. Ni vizuri wewe kuelewa nafasi yako ndani ya relationship. Your partners. You need huyu anafanya part yake na wewe unafanya, so you become partner.
Partner.
So you need to work together in order for you to win. Work together, Work together for you to win together. Remember, the success of this relationship is your success. The failure of this relationship is a failure, is your failure. In other word, elewa nafasi yako. Na kitu cha muhimu cha mzuri sana ni wewe kujua kunyenyekea, kujua kumsikiliza, kujua kumheshimisha mwingine.
Naam.
Usiseme kwa sababu wewe ni mwanaume unaanza kuona sasa wewe ni nani. In fact, kwanza wewe you don't do this. Unakaa unatembea na mtu kile namwambie tu ni makosa yake no, that you're hurting the other person. You need to encourage in a relationship. You need to learn to encourage the other person. Acha, in every relationship, everyone is looking for love,
For love.
appreciation, acceptance, affirmation. Yes, you need to be able to appreciate the other person. Usimuone kama huyu ni mtu I can live without you. No, you need to value the relationship. Hata wakati unaongea naye, ongea naye kama malkia, ongea naye kama mfalme, na ukubali kuongozwa na kuongoza.
Naam.
There are time where the lady can give a great idea and show the way. Let's work on this. Usiseme kwa sababu ni mwanamke hautamfuata. Kuna wakati mwanaume ataleta idea, ni vizuri kukubali. Kama kuna shida huelewi, unauliza kwa upendo na kwa upole, hivi mnatembea pamoja. Say work together, work together for you to win together. Yes.
So, and what are the secrets of being single? Yeah.
Yes. So they are secret if you for being single. One, as single person, if you want to be happy and healthy, one is contentment.
Contentment.
Yes.
Contentment is the state of being happy and fulfilled with who you are, what you have, and where you are.
You are.
One must accept who he is. When you are content, you love yourself and respect other people. Hebu tueleze tu kidogo.
Yes.
Yeah.
Unajua inafaa kujikubali jinsi ulivyo.
Naam.
Kuna watu wengine hawajifurahii, hawajipendi. Hawajipendi. Kama haujipendi ni kugumu kupenda mtu mwingine. Ile wakati mwingine tunataka tupendwe, lakini haujipendi mwenyewe.
Naam.
It's like hata kama kwa mfano ukipenda mtu ye hajipendi, ataona tu he does not believe in himself, in herself.
Naam. Naam. Aha.
So ataona unajua Joram tu wewe unanichezea, kwa sababu this person does not believe in themselves.
Unanichezea tu.
So you need to appreciate who you are, kwa sababu life, the truth is this, watu watakuambia vitu ambavyo vitakuumiza, vitu ambavyo vitakushusha moyo, lakini wewe ni vizuri unajielewa wewe ni nani.
Naam.
When you are contented, you'll be strong. When you are contented, you'll be stable and you'll be satisfied.
Yeah. Satisfied. Yeah.
Lakini kama you are not contented, you'll be weak. Because mi sijipendi. In fact, you will not take care of yourself. You become your own enemy. But we need to be our own friends.
Friends.
We need to love ourselves. How do you treat yourself? Treat yourself. Penda, yes, unajipenda ndivyo utaweza.
Unajipenda kwanza.
You see, you give what you have. If you don't love yourself, it's hard for you to share what you don't have.
Yeah. Yeah.
Nikikwambia nipe dola hapa, uko na shilling, utanipatia dola. You'll give me what you have.
What I have.
So yes, if you love yourself, you'll be able to love other people. So nimesema kitu moja, contentment. As a single person who is contented, you need to accept who you are, love yourself, know that you are very special, very useful. With your status, you need to do great. With your status, ukiwa contented, that is a nani.
Yeah.
Na ndani ya marriage, hata kama hauko contented, it's like this. Joram, let me highlight, nikueleze mtu wa maana kitu moja.
People are not perfect. People are not perfect.
Perfect.
Utapata mtu ana udhaifu, but you need to be contented with who you are and what you have.
Naam.
Usifikiri, unajua there are married people who think akose nikipata mtu fulani my life, no. Na huyu mtu ako na udhaifu. So you need to be happy of who you are and what you have.
Yeah.
Ukianza kumpenda, kumfurahia, utanani. Unajua, let me tell you Joram, unaweza kuona mtu unasema unaangalia huyu mwanamke au huyu bwana, unasema, huyu anapenda huyu mtu nini, kwa sababu gani?
Yeah. Kwa nini? Nini ako nayo?
Iko naye.
Yeah.
Lakini the contentment, ye amemuaccept, amemkubali, anasema, na ukisikia anasema that is the best person. It's called contentment.
Yeah.
Lakini kama hauko contented, you'll be distracted, you'll be deceived, you'll doubt and you'll be distracted. Kwa sababu hauko contented. Utaona akose nijaribu tena huyu, akose niende. So you are not stable. So contentment is the key for the single. Second one, connect with your maker. Connect with God.
Yeah.
Tusiache Mungu kwa maneno yetu. We need God. Don't say uko sawa, you need God.
God.
Connect with God.
Your creator.
Yes, your creator.
Yeah.
Ukiacha Mungu nyuma, utasumbuka, utafadhaika.
Naam.
Acha Mungu akutangulie. Sema, ninahitaji Bwana unitangulie.
Naam.
Why? God is the one who created you. God is the one who created the other person, and God is the one who knows that person better.
Yeah.
So wewe ukisema mi I can do it alone, naweza kufanya jinsi ninavyotaka, no. You need to consult God in your daily plan. Comply with his word. Count on God. Comprehend his love. Commune with God and confess your sin. Come before God. The third one, key to the secret for the single is commitment.
Commitment sasa.
Soma hapa.
To be commitment. To be able to enjoy your life, you need to concentrate on something. As a single person, you need to be dedicated for a great cause through this. You will discover the purpose for your life, discover your talents, purpose, and do what you like and enjoy. Build other lives. Yeah.
Commitment will help you to decide, to be dedicated to defeat distraction. Ni mzuri una choose something and you do it. What you're doing here, Joram, is a great one.
Now.
Be committed to it. So as a single person, you need to learn to be committed. The first thing, the first secret is collaboration. Being single is a blessing. You are a special. You Yes.
Celebration. Yeah. Being a single is a blessing. You are special. God loves you and values you much. Appreciate your life, how far you are, and the many things you have achieved. Count yourself as a winner, not a loser. Yeah.
Yes, you need to celebrate yourself. Kuna watu ambao you don't, when you look at your life, you cry. No, you need to thank God.
God.
Joram, kumbuka wale watu ukiangalia nyuma, wale mlianza nao class 1, wengine hawako, wengine walipoteza maisha, wengine wameenda.
Naam. Ndio.
You need to celebrate yourself as a single person.
Yeah.
Ukijiangalia say wow. Ukijiangalia unasema wow, I'm a winner.
I'm a winner. Yeah.
Don't look at yourself, ukiangalia unaanza kulia, kunungunika. No. You need to celebrate yourself. When you celebrate yourself, you need to treat yourself very well. You need to thank people and be grateful. You need also to learn to acknowledge the people who have helped you.
Naam. Yeah.
Your teachers, talk to them. Tell yourself great things. Kuna watu ambao hawajuaki kujiambia vitu vizuri. You need to learn to tell yourself great things. Unajiambia nini? Ah, mimi ni mtu bora. Ah, mimi najua mi siwezi.
Mi siwezi.
Unajiona mtu bure. Stop looking down on yourself. The worst thing that you can do to yourself is looking down on yourself. Ukajiona kama mtu hafai, mtu That's the worst thing.
Hafai.
You are killing your potential. You are killing your purpose. You are burying it.
Mtu akijielewa, ukijikubali, unaanza kutambua, wow, I have this, I can do this.
Aha. Naam.
Then you rise up. So stop. You can fail. Don't let failure put you down.
Down.
You need to keep going. So you need to celebrate your life. That's very, very important as a single person.
Yeah.
Count your blessing. Very, very important. You need to count that, yes, I'm blessed.
I'm blessed.
It's very, very important. Also, you need to control your emotion. Somo hiyo. Yes.
Controlling your emotions. Eh? Other ways of enjoying your life is learn to tame your tongue and talk wisely. Control your emotions, especially when you are angry. Your emotion can put you into trouble if you do not control them. We all have feelings, but we should not let those feelings be a reason of frustration and failure in our lives. Yeah.
Manage your feeling, master your emotion. Do not allow things to rule over you, but you have the final word about your emotion. You need to learn to control your emotion as a single person. Aha. Kitu kingine as a single person, kitu ambayo itakusaidia kufurahia single life, collaborate with the right people. Who are the people in your life? You need to collaborate with the right people.
With the right people.
Yes.
Now,
Kama haujui kutembea na the right people, uta nani? Hapo inasema nini?
oh, a single person, you need to choose wisely the people you associate with. These people can build or break you. Know who you are and the people and the type of people you need in your life. Create boundaries. Do not allow just anyone to come to your life.
Yes.
Yeah.
Kumbuka wale watu unaowaruhusu katika maisha yako wanakuja na mambo yao na watakuja kuaffect. Kuna watu walikuwa na tabia nzuri, lakini kwa sababu waliruhusu vitu na watu ndani ya maisha yao vikabadilisha mtazamo wao, wakabadilika kuwa wabaya. So you need to collaborate. If you want to enjoy your single life, collaborate with the right people. Find people who support you. Free from the negative people and places and practice. I want to repeat, free, kimbia, flee from the negative people, the places and practice. Forget the wrong people. Focus on the people who can build you. Fellowship with the wise people. Follow the word of God. And the other thing is care.
Care. Look after you. Look after your well-being. This way you will be able to enjoy yourself. The more healthy you are, the more strong and the able and stable you will become. Take care of your physical, social, and spiritual health. Yeah.
Yes, manake you need to care for yourself. If you need to understand that you're very, very important. When you care for yourself, you give yourself the best. You grow in different way. You work with the right people. You guard your life, and you get informed.
Now,
It's very, very important. Also, closing door to distraction. You should not be distracted. Oh, page 14.
page 14.
Yes.
As a single, you can be easily deceived if you do not watch out. Watch out your ways. People can mess up with your life and leave you in pain and sorrow. It is very important to check your life.
Yes, you need to check your life. Close the door to the distraction. Don't be distracted. And one thing that will help you not to be distracted is knowing who you are, knowing where you are going. Say no to things that can stain your reputation. Serve well and be committed in what you are doing. Stand firm. Do not be moved by people, things. Select wisely. Think fast before you choose. Set high goal. And the 10th thing that can help you is conduct yourself in the right way.
In the right way. Behave in a honorable way and watch your words. Watch your thoughts. Do not dwell on what is evil. Think of what is right, pure and honorable.
Yes.
So before we continue, wacha tujibu hapa mtu anauliza, anaitwa Samson Mogore. He's asking, who is to suffer in marriage?
Who is to suffer in marriage?
Yeah.
No one. Marriage is supposed to be a peaceful place. You don't marry to suffer, you marry to succeed.
To succeed.
Yes.
Yeah.
No one should suffer in marriage. That is not the intention of God who started the marriage. In other words, you need people are suffering in marriage because of ignorance, lack of communication, not settling things. So ignorance is one of the things we don't want to learn. We are not willing to learn. You need to learn for you to be able to lead and to live.
To lead. Yeah.
You want to live, lead, learn. Tuwe tayari kujifunza ili tuweze kuendelea, kuendelesha na tuweze kufurahia hiyo ndoa yetu.
No. No. Anything to add on?
Okay, kuna mambo mengi. Kwa mfano chapter things to discuss before marriage. There are things that you need to discuss before marriage. Also, the bad symptom. How do you know that you're in the wrong relationship?
Yeah. Maybe tunaweza discuss about that.
How do you know that you're in the wrong relationship? Great. There are about 10 P's. Okay. One is a pain. Your heart is not at peace. Ukiwa na, it's page 52. Kama ukijua kwamba uko kwa relationship mbaya, you are not at peace. When you don't have peace of mind, this is a sign showing that you are in the wrong relationship.
Relationship.
If you have doubt about a relationship, think twice. If you have no peace, seek God who will reveal you the issue. Kitu moja utajua kwamba hauko katika relationship nzuri, maanake hauna salama, hauna amani.
Amani. No.
And it's very very important. Watu ni mzuri unaangalia. Don't sacrifice your life. Oh, okay, atabadilikaka tu. When? Kama unaona you this person, you don't have peace. Kuna watu wengine tu it's like nikimwacha akosi sitapata mwingine. No.
No.
If you don't have peace in that relationship, you're in a wrong relationship. You need to have peace of mind. And when you have peace, you'll be able to excel, to enjoy. Kama hauna salama ndani ya relationship, that's a sign that you're in a wrong relationship.
Najua kuna mtu hapo nje ataanza kujiuliza, if I'm not in a good relationship, sina amani, am I allowed to move ama ni nini anaweza fanya?
Great.
Yeah.
Find out kwa nini hauna amani ndani ya hiyo relationship.
No.
And narudishe kwa huyu alisema, who's supposed to suffer? No one supposed to suffer in a relationship. A relationship is not a battlefield. Si mahali pa kupigana, ni mahali pa kufurahiana. You grow together. Partners ni wale wanasaidiana, mnakomaa pamoja. Find out why you are not at peace. Ni vizuri kuelewa kwa nini huna salama ndani ya hiyo relationship. Ukisha kujua ni kipi, jaribu kuongea na huyo, muangalie kama mnaweza kutatua. Kama ni mambo ambayo hayawezi kutatuliwa, enda. Ukitoka utapata wako. Na it's better you have peace alone than you suffer and you have someone. Hiyo ndio watu wanafikiria. Life is not no. You can't unasema sasa nitakubali tu ninakaa kwa moto. Joram, uko kwa moto unachomeka. Joram. Mtu Mungu akatupatia fikira. Fikiria.
No.
So lazima mtu afikirie kusema sio hapa nisichomeke tu.
Hapa hapa naungua tu.
Naungua tu nikiona tu basi siwezi. So it's very very important because relationship require patience, also prayer and peace of mind. That good relationship. Yes, I'm not saying, and I want to repeat this, nisikilize vizuri. Nimesema hata kama mtu unampenda, kuna wakati mnaweza kukosana, lakini as a mature people, as wise people, as people who want to go far, learn to solve your issue. You can settle that situation na mna find a solution and you move.
Yeah.
Yes. So One sign that you are pain. The second thing, there is someone pretend.
The person is not being real. He is fake person. He is not himself or herself. He or she is hiding something. The person is hypocrite. He or she is wearing a mask.
Yes.
Yeah.
So kitu kilicho ukijua mtu, this person is a fake one, don't move with him. You need to angalia namna gani to move out of that relationship, because ile relationship itakutesa, itakusumbua, itakuumiza. The third one, to know that you're in the wrong relationship is pain. The person is pretending. The third one is problematic.
Yeah. Problematic. When you look for issue where there are not, a small thing becomes a frenzy. You argue over petty things. He or she does not give you attention. He or she changes. You cannot tell whether he or she really loves and cares for you. Yeah.
So kuna kitu kimoja, a problematic relationship, manake kila siku ni shida, kila siku ni maneno.
Maneno.
Leo mnatatua, kesho tena. It's like no, that is not a relationship.
Hapana.
Yes.
Hapo mko kwa chief.
Yeah, mko kwa shida. Na kama hamna mtu atawasaidia, hapo ndio watu wanamalizana.
No.
Hivi ni mzuri sana. And knowing that, how do you know that you're in the wrong relationship? Pulling out for no reason. Unaona?
Pull out for no reason.
Reason.
Yeah. Today they are with you, tomorrow they are out. They are not committed to the relationship. He or she blames you for the relationship failure. They give you a silent treatment for no reason. Their mind is elsewhere. They go without any explanations. They do not want to be asked questions. When you ask, they get angry. They control you as a manipulate you.
Yes. Unaona, how do you know that you're in the wrong relationship? This person is controlling you and pull out. Unaweza ona mtu anakufungia simu, anakublock for no reason.
For no reason. Yeah.
Unajua hii relationship, mna wrong relationship.
Yeah.
Yes, I know someone anaweza kukasirika. Unaona mtu mwingine ka kitu kidogo, Jora, mtu anaifanya inakuwa big, big deal.
Kubwa sana, kubwa.
No, you know, huyo mtu hatutaweza enda naye mbali kwa sababu life is a long journey.
No. Yeah.
Na hizo journey unahitaji mtu ambaye mtanani. Aha. The fifth things, pressure you. Mtu anaku pressure.
Here the person tries to threaten, intimidate, frustrate, and scare you. If you do not do what he or she asks, watch out.
Yes.
This person may not be the right person for you.
Aha.
Yeah.
Great. Unaona huyu mtu anakufrustrate, anakuintimidate. Imagine kuna watu mtu anakuambia usipofanya hivi mimi usipofanya, no, that is not a relationship.
Yeah.
Ni anakublackmail. Unajua mi nitakuacha na hautapata mtu mwingine. No. Know that you're in a wrong relationship.
No.
Is frustrating you, intimidating you, threatening, scaring you. You need to watch out.
No.
Also, this person is passive.
Passive.
Yes. Good relationship lead to excitement. Both partner need to participate and be active. Show interest and concern for each other. Unaona mtu hajali, hakujali. Hata anaweza kufanya wiki moja hajawahi kujua unaendeleaje, uko vipi.
Unaendeleaje?
This person is like careless. When you are not the last on the when you are the last on their list, unaona kwamba wewe kwake you don't matter.
No.
So you know that this person, you're in a wrong relationship. Number 7, players.
He is in several relationships. Oh, the word player now.
Yes.
Ile kucheza sasa.
Anacheza manake yuko huku huko huku.
Naam. Wacha tuwasomee. He is in several relationships at once.
Yes.
Their heart is elsewhere. His or her mind is in another place and The body is at different location. He or she is dating many people at the same time. He or she is so sweet towards the opposite sex, treats them better than you. He or she even forgets you are with him or her. Watch out for this type of person. He or she does not respect you. He or she goes around sleeping with other partners. He or she is likely to continue with that habit. He or she does not want to apologize. The person is not committed. They confess loving you, but in real sense, he or she does not care for you. They are committed to the other people. He or she is not settled, whether it is you, and ends up breaking your heart.
Great. That's very, very important. Unaenda kuona how do you know that you're in the wrong relationship? Na from this book Secret for the Single ni kwamba utakuta ya kwamba huyu mtu haiko committed, iko na huyu, iko na huyu, iko na huyu, iko na huyu. Wakati mwingine mnaweza tembea naye na kuambia this is my sister, anakuintroduce as your sister. Au anashindwa hata kukuintroduce kwa sababu ule anajua that had a girlfriend. So you know that you are in a wrong relationship. Number 8, profit oriented.
Profit oriented. He or she is with you for profit. He or she wants to gain something from you. They may be after sex, service, salary, success, and satisfaction. In his or her talk, they are material oriented. When their request is not met, they complain, get angry, and become moody. Things are more important to them than you. Watch out for those people. When they get what they were looking for, they go. Be careful with such people. Do not run after them.
Yes.
Now,
Unaona kuna mtu yeye anatafuta kitu atapata kwako. Is profit oriented.
profit oriented.
Manake yeye anataka kile anataka. So know that you were in the wrong relationship if with a person like that. Provocative. Mtu ambaye anataka kukuudhi kila mara.
Provocative. The person enjoys annoying you and does not care. He or she hurts and cannot apologize. In fact, he or she blames you and behaves like a child. They don't care for your emotions. He or she abuses you and treats you very bad. He or she wants to make you angry for no reason. Yeah.
Yes. So it's very, very important. Unaona kuna mtu mwingine anakupigia tu simu au anakuambia kitu just kwa kukuumiza. So you need to know that you are with the wrong person.
No.
The person relationship is precious, and because it's precious, it need to be protected.
No.
Relationship is precious and need to be protected. So if you don't know how to protect your relationship, you are destroying it. And when you destroy it, you regret. So lazima huyu mtu akuprotect, si akuprovoke. So it's a very also the following point also is talking about punishing you. This person is kind of punishing you, anakuweka kwa kona mbaya.
They give you a hard time instead of helping. They hurt you, hinder, they harass you. You are afraid of him or her. You are not comfortable where they are. He gives you a hard time and silent treatment. He or she looks down on you. He or she laughs at you when you are down and blame you for being the reason for their trouble instead of guiding you. He or she leaves you wondering and searching for answers when they have the solution. He or she wants you to beg him or her to give you help.
Yes. Yes, unaona. Kuna watu ukijua uko katika relationship kama hiyo, it's time for you to think and move.
And move.
Yes.
Yeah.
The other thing, knowing that you're in the wrong relationship with a proud person.
Mtu ambaye ako na kiburi, eh?
Yes.
Okay. The person despises your advice or anything you say. He or she has no time for you. He is mean. Spending money on you for him or her, it is a waste.
Waste.
They think they know everything. He or she constantly humiliates you. He or she treats you like a thing and not a human being. He looks at your weakness, criticizes you, and is unkind.
He or she emotionally hurts you. The person does not accept suggestions and correction. They look down on your skills, education, at your friends, and type of life you live.
Yes. Mtu anakuangalia na yes. Now the other thing, number 12 is pity. Mtu is pitying you.
Pity you. He's pitying you.
Unaona ya kwamba unajua, and again I want to say, don't ever marry someone for pity. Yes, and the other chapter I talked about the 10 P's you should not marry the person for. One is pity. Unaona, Joram, unahurumia mtu, unajua huyu mtu ni kama hawa na wazazi kwao wanateseka.
Acha tu nimchukue.
Na never marry a person for pity. That person will not pity you. That person will stress you.
Atakuhurumia. Sasa ndo atakuletea moto kwa nyumba.
Wewe ulinihurumia.
Hiyo nimekuelewa hiyo sasa.
Yes. Usiwahi kuoa mtu kwa sababu huruma.
Ya huruma. Ati ana wazazi ama huwa akuli pale hivi kwake, wacha nimlete kwangu ndio aweze kukula.
Pana. Hapana. Kwangu, Oh, okay.
Italeta kitu ingine.
Italeta kitu ingine.
Yeah.
It's a, yeah.
So, okay. This type of a person think he is doing you a favor by marrying you. He or she is your savior. If you do not marry him or her, you have no future. They do not really love you. After the wedding, he will be reminding you, if I did not marry you, where would you be? Is it true that marrying someone is making their dream a reality, but this does not make you look at them as possible who had no future without you? In a good relationship, each partner deserves respect and love. If the person does not love you, he or she may not treat you well, as likely to give you hard time in future. They think twice.
Yes. So unaona hiyo kitu nimesema juu ya pity. Ni kama mtu anakuhurumia. Hiyo inakuwa kitu mbaya. Na ukienda kuona kwa page 83, the wrong reason people got married for. The wrong reason people got married. There are many bad reasons that people got married for. 85, ni 83.
83.
Yes.
Before getting married, you must understand what marriage is all about and the reason why you are getting married to that particular person. If you think right, you will make the right choice and be able to enjoy your marriage. Ask yourself the following questions and answer them on it. Okay. Let's go on.
Why am I getting married to this person?
To this person, do not marry because of pity.
Married because pity. Nasikia pity.
Now.
Pity cannot hold a marriage. Many of those people were married for pity ended up being a problematic marriage. Your partner is likely not to respect you. Some end up regretting their decision kwa sababu ulimmarry for pity. The other reason, physical appearance.
Unajiuliza hapo kwanza, wacha turudi hapo. Hapo wanajiuliza, your partner is likely not to respect you. Some end up regretting their decision. Unapata pale hivi ashaanza kuwa ana regret, anasema maybe nilikuwa natarajia mambo fulani, mambo kama haya kutoka kwako, nilikuoa juu ya hii, nilikuoa huku unaniletea hiki masaa fulani nikiingia kwa nyumba, lakini wewe umesahau ulimuoa kwa huruma, umtoe maybe kwa shida, umlete kwako.
Yes. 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 Yes.
Hukumuoa kuja kutumikia kufanyie nini, ulimuoa kwa shida zake.
Yes. And that is very, very, this nilivyosema hapo awali kusema marriage, you need to love, marry the person you love, not the person you pity. And kwa sababu na wewe na wakati mwingine mtu ataanza kukumbusha, unajua kama singekuoa saizi ungekuwa tu mtu bora. Ataanza kukumbusha watu wa kwenu, and that as a counselor nime deal na many cases, unaenda kuona mtu anadharau familia yako, nyinyi hamna kitu kwenu, nyinyi mko hivi, so kwa sababu ni kama alikuhurumia. So that does not hold a marriage. The second, yes, second, physical appearance.
A marriage. Physical appearance.
It's good, but it should not be the reason you marry You marry someone because wako na sehemu za mwili.
Ati mzuri. Siku hizi, by the way.
Yeah, hizo let me tell you that nini haitaweza kukupigia ugali. Mtu anaweza kuwa na figure lakini does not have character.
Haitakupikia. No.
Anakuletea stress.
Na siku hizi hiyo watu ndio inawaletea shida, kwa sababu mtapatana na mtu usiku, umuone ni mzuri, amerembeka, anavaa, anang'ara, ako sawa, lakini hapa hivi hayuko hapo.
Yes. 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 Aha. Yes. Hana akili. Yes.
Naam.
So will you hiyo kitu cannot hold marriage.
Yeah.
So that the wrong reason people get married for. And also the other thing, the position. There are people who marry position. Position, huh?
Temporary, but marriage is for life.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Some married their partners because of their position in the society.
Mm-hmm.
When they lost that position, they had no reason to stay with them. They felt frustrated and lost. Remember, you are married to a person, not a position. Do not marry a name, marry the person.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Some got married to titles.
Mm-hmm.
One of my clients was complaining that she married her husband because he was a pastor. This person turned out to be cruel. Marry him or her for who he is or she is, not what he
It does.
or she does and has.
Mm.
Yeah.
Position,
Position should not be the foundation of your marriage.
yes.
Yeah.
Usioe position.
Na hii inakuja kwa wale watu ambaye maybe wako na rank kubwa, ama wale jamaa ama dada ako pale kwenye ofisi kubwa, ama ni manager.
Yes. Yes, yes. Yes.
Na kitu kama hiyo
Na ukumbuke kwamba hiyo kazi inaweza kukwisha.
inaisha.
So ikikwisha, kwa sababu wewe ulikuwa unataka hiyo CEO wakati anakuambia hii, yes. So don't marry a position. It's better.
Na hiyo mambo labda ili happen na watu wengi labda wali break up wengi wakati wa corona, kwa sababu wakati wa corona watu wengi waliweza kusimamishwa kazi.
Yes. Yes.
Unakumbuka maybe sasa hapo hivi kukakuwa na marriages zikakuwa break, watu wakakuwa wame broke.
Yes. Yes.
Yeah. Usioe mtu kwa sababu ya position.
And that ya position yake, kwa sababu position inaweza kuisha.
Naam.
Muoe jinsi alivyo, muoe na umkubali. Position ikiendelea sawa, well and good, lakini hiyo position ikisipoendelea basi. Aha. The other thing is
It's pride. You want to show off. You want to prove to other people. Remember, marriage is not about other people. It is about you and your partner. Some wanted to be seen in that wedding dress. Some were advised about their partners, but they refused to listen. They went ahead to marry that particular person just to prove they were in love. Because people were against that relationship, they wanted to prove to them that they are mature enough. Such marriages turn into misery. They are crying today saying, "I wish I listened to what they told me." Now,
Yes, kuna watu wengine don't marry to show off. Joram, unataka kuoa ili estate wajue au
nataka nikuonyeshe wewe niko na uwezo wa kukuwa na huyu mwanadada.
hiyo, that don't marry for that.
Yeah.
That marriage does not have foundation.
Haikuwa na foundation.
Kwa sababu marriage is between two of you. Kuna watu wengine unaona anaenda kufanya a very expensive wedding kwa sababu anataka kushow off. Just one day you spend million and those marriages don't last.
Millions of. Yeah.
Don't show off. Kwa sababu shida mtakula hapo nyinyi wawili.
The marriage turns into a misery. Yeah.
Yes, kwa sababu mulitaka kuonyesha watu. Pride. Unataka kujionyesha, utashushwa chini.
Utashusha.
Utashuka chini vibaya, uanguke na you regret.
The same people ambao ulikuwa unataka wakuongelee, bado wao ndo watakucheka.
Aha. Yes.
Naam.
Kwa sababu ulitaka ku show off.
Yeah.
Also peer pressure.
Pia pressure ambayo hiyo nayo imekuwa ikigandamiza watu wengi sana.
Yes, the wrong reason. Kumbuka tunazungumza the wrong reason why don't, the wrong reason people got married for. There are 15 P's. Remember, it's from this book, Secret for the Single. Kitabu kizuri ambacho kitakusaidia.
Naam.
Kama mzazi unafaa kuwa na hiki kitabu kusudi uweze kushauri watu wako. Ni vizuri. Na kama uko in a relationship or you are not in a relationship, you need this book. Itakusaidia. Yes.
Some of your peers Can force you to do things that you did not plan to do. Some people will tell you that you are getting late and time is not on your side. You can end up listening and obeying them. If you rush into your choice of partner, you may end up getting the wrong person. Those who force you will not be there when your marriage will be in trouble.
Yes.
Think first before you rush in making such important decision.
Yes. So don't marry because of peer pressure.
Peer pressure.
Manake si decision yako. Na kama counselor nimepata watu wengi, mtu anasema unajua, kwa sababu Joram ni kama ulisukumiwa mtu fulani na hiyo marriage hailast.
Ati Kamau ameoa,
Yes, kama na wewe unangoja nini?
mi nangoja nini?
Yes. Au pengine kama ameoa na wewe unaletewa mtu lakini si mtu wa choice yako, Taka unaambiwa lazima uoe huyu kwa sababu ya unamuoa, lakini it's not nani what you want.
Si ule wewe unataka. Na siku hizi by the way bado inaendelea hivyo, watu wanaletewa wake.
Yes, naendelea. Kuna watu wanaletewa, kuna pengine wazazi wanataka kitu fulani, unajua maybe because of the society, because unasikia lazima uoe kwa familia fulani, au we don't want you to marry from this type tribe, or lazima uoe huyu So you end up marrying the person that you don't love because you respect.
Kwa hii. Okay.
Na sitaki, it's like you feel like you will hurt your parents. Kumbuka kuna mzazi mmoja nakuja kwangu akanikilia akisema ninasikitika kwa sababu mimi ndio niliforce my daughter aolewe na huyo mtu na saizi anamtesa. My daughter alimkataa, lakini akamforce.
Akamforce.
So it's very very important. So hiyo pressure, also panic over age. Unaona kwamba age inaendelea, unasema oh yes. Also pleasure for sex. You marry someone because
Hapa sasa ndo kuna shida sana. Hapa ndo kuna shida. Some people marry because of the urge for sex. They just want to make love with that person. Marriage is more than that. Sex should not be the reason of marrying that person. What will happen when sex does not work? Lust misleads. Lust does not last, but love lasts and live long. Other people wanted to please certain people just because they suggested to them to get married to a particular person. They went ahead because of fear.
Yes. So don't marry because of sex, pleasure for sex, kwa sababu sometimes in marriages, their couples, sex may not work the way you want it. So will you quit that marriage? So because you need to have something strong, kitu ambayo kitashikilia ndoa yako. Nani. Also pleasing people, parent pressure, Tumezungumza that 10, paying back.
Parental pressure.
Hiyo nayo ni kitu ingine. Don't marry for paying back. Soma pale inasema nini?
There are partners who may have helped others in their life accomplishment. As a way of appreciating them, they end up getting married to them.
But haumpendi, lakini ni kwa sababu alikusaidia kazi, akakusaidia kwa wakati ulikuwa shule, walikuwa wanakusomesha.
Alikusaidia ukapata kazi.
Acha tu. Aha.
Another one is publicity.
Aha.
Some wanted the title of Mrs. So and so and so, Mrs. So and so. Others wanted to marry those famous people so that they can hang out with them or associate with them. They wanted to become famous. Some wanted to have the expensive wedding ring. Some wanted to make history with their wedding. Naam.
Yes, unaona publicity. Don't marry for publicity.
Unataka msanii, unataka uitanishwe na jina ya msanii pale pale kijijini,
Yes. Ya msanii. Lakini sasa huyo msanii pengine hana upendo, hajui kulinda ndoa.
Hana upendo kwako. Naam.
So you will struggle. Unajua kuna watu wengi ndani ya society, you look at them you think that they are happy, lakini kumbe wanalia. Yes, so also pregnancy.
Someone is Davis Kiavia anasema before you go to marriage, first go for deliverance, both of you. Can deliverance help? Inasaidia?
I would say yes, it's good, but I think I'll put it in this way that before you go for marriage, go for counseling.
Counseling.
Yes, premarital counseling.
You need to learn on how to live with one another. It's key.
Both of you, mnafaa mwende nyinyi wote hapo.
Yes. Munaenda pamoja, munafunzwa. And we don't think that you know, even those who are in marriage, don't think that you know. There are many, many, many things that you don't know. You need to sit down and be willing to learn if you want to lead and live. So, yes.
I know you are a big counselor. Where can they find you?
Oh, you can find me. My number is 0734 125 250, 0734 125 250, 0722 539397, 0722 539397.
Your social handles?
Yes, Shaviha Mulengya. My YouTube channel is Shaviha Mulengya. Also Facebook, Shaviha Mulengya. Unaweza kunipata, nitafurahi ukinifuata hapo, tutaweza kuongea mengi. And I know we have a lot to talk about. Hapo tumegusia tu mambo machache. I know time is not on our side.
Yeah, lakini tunamalizia number 15. We are on number 12 on the pregnancy.
Yeah. Yes.
Yeah, that's the other thing. Yeah. Some ladies got pregnant because they felt that they had no choice. Unwanted pregnancy was their way to marriage.
Yeah, unaona kwa mfano unaweza kukutana na mtu, mnakutana.
No.
So huyu mtu anakuwa pregnant. So you are marrying that person because they are pregnant with your child, but lakini humpendi.
Juu haumpendi.
So that person go suffer in the marriage because unaona ni it's like lust, umekutana na mtu umefurahiana, okay, basi hang out, huyo akapata, yes.
Akapata mimba. Naam.
So that will not nani, kwa sababu
Na hii inakuanga ni ile force kutoka kwa mzazi.
yes,
Amekupea mimba, lazima akuoe.
kuoe,
Na huyu jamaa akupendi wewe.
hakupendi,
Alikuwa tu na ile tamaa ya hiyo siku moja amekuona ya hiyo siku, hiyo fikra ikamuingia akaona wacha tufanye hivi.
yes,
Lakini hajakupenda.
hajakupenda,
Inabidi sasa umemuoa sasa.
yes.
Naam.
So it's very, very important for someone to be able, don't marry because of pregnancy. The other is prosperity for material things.
Some got married because they were looking for general pastures. They married wealth, not the person, because that particular person had money, they went for their money. Now,
Yes, they were looking for green pastures. Wanatafuta kama naweza kupata hiyo mali. You were looking for wealth.
for wealth.
Yes.
Now,
So ukishapata wealth, kwa sababu your vision was wealth, so that will not help you. And also profit.
Some were looking for a better opportunity of getting citizenship. After getting the citizenship, job, or other prospect, they were no longer interested because they had their own interest in mind. Now,
Na ingine ni poverty.
poverty. Some got married because of poverty. They could not stand their situation. They went with whoever was there for them. They ran from poverty into problems.
Yes.
Yeah.
From poverty to problem. Yes. So ni kitu cha muhimu, tutaendelea kupata muda wa kuongelea hiyo mambo mengi.
Now,
Kuna topic nyingi ambayo inafaa tunaongelea.
najua tutakualika tena kwa sababu hapo hivi pia kuna watu ambayo wanasema wanakuwa advised sana.
Yes.
Na najua pia kuna stories mingi sana ungependa kusema, lakini tutakupatia wakati mwingine.
Nitashukuru sana.
Naam. Ukuje utuelezee mambo, kuna mambo mingi.
Nitashukuru.
Leo tumeongelea kuhusu secrets for the singles.
Singles
Kesho tuongelee secrets of success for the teens and youth.
team.
By the way, be ready. These books are so, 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 so encouraging. Na muweze pale hivi kuingia kwenye social media, pale social platforms zako ni Shaviha Mulengya.
Shaviha Mulengya. Utaweza kunipata kwa Instagram, kwa Facebook, have a page Shaviha Mulengya.
Na
Also my contact 0722539397, 0722539397, also 0734 125 250. Email yangu ni Shaviha. Subscribe to my YouTube channel, hapo kuna mambo mengi. Subscribe na ushare. I have over 500 videos ambazo zitaweza kukusaidia sana. Get these books, get in touch with me. I'll be very, very excited. Yes.
How much is one copy?
This one is 500. 500 is 500.
Secret for the singles.
This also, Secret for Teenager, kitabu mzuri kwa youth and teenagers. Very great book that is changing and helping.
Naam, ndo nimeona.
It's also 500. You have a bright future. Do not give up. A great book that will motivate you, inspire you. A book that will help you. It's also 500. Hii ya marriage is 1000. Get in touch with me. Tashukuru sana sana sana. Yes.
Pia sisi tunasema ni asante sana, tunashukuru kwa wakati wako. Thank you very much for everyone who is watching us. Tunasema asante for your time. Keep tuning us at keep tuning in Mutembei TV. My name is Joram. Remember to follow me on Instagram at Joram_KE. On Facebook is Joram mwenyewe, and we are out.
Thank you so much.